I don't fake things like those people wenye wanaongeaga without evidence. Ati Malisafi anakuja kuniambia ati ni drop kama unataka. Wewe Malisafi wewe, unajua nimekunyamazia miaka, nitakutafuta wewe, wewe. Eh? Mimi usikuja kuni unajua nimewanyamazia, mnasemanga Chris hawezi ongea, ako na brand. Chris hawezi ongea. I don't need a lawyer. I don't need a lawyer to talk. What happened last night? Guys, can you tap tap for me? What happened last night? Nini lilifanyika last night? What happened last night? What happened last night? Kate alikuja, akafunguka, akaongea. Alafu Kate akasema Chris anajua kila kitu. Ni ukweli ama ni uongo? Chris alisema anajua, Kate alisema Chris anajua kila kitu. Ni ukweli ama ni uongo?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tunaelewana? Eh. Wanakutusi kwa shida. Mi hawezi niharibia jina yangu. Mi ni mtu niko na familia, bibi amekaa pole pole, tushakunywa chai. Babe say hi. Mkuwa bubu. Howie, say hi. Okay, yeah. So, mimi hawezi, mimi jina yangu nilishaharibu mimi mwenyewe nikiwa Collins Omondi. Stop babe. Ai. Sawa. So hizo vitu za Kioi achana nazo. But Kioi atumia akili. Sawa sawa. Eh. Unapeleka bibi yako my friend. Hamtawahi sikia. Hamtawahi sikia. Liz akiwa hapa. My friend, mimi si vile Kioi. Hey! Hamtawahi sikia hata mtumie Liz 2.5 million every minute. Hamtawahi sikia. Hata mtumie 2.5 million every minute. Hamtawahi sikia. Sio nakuita. Anasema aje? Tukitoka zimena provoke Liz aongee. Hamtawahi sikia bwana. Hamtawahi sikia. Headmaster akiwa hapa. Ndani na Liz banze. Dini na mimi peke yangu. Lakini Kate pia mtu anakupiga hivi mara mingi na umekaa. Ai.
By hapa kuna stretcher. Nilikuwa nataka stretcher.
Kama hii inabanga.
Kama hizi ya ile watu wa gym hizi.
Sasa kuna ziko wapi? Waweka nini?
Ilikuwa ni pesa ngapi? Huyu ndio pale kwa pikipiki.
Hata wewe pia nyonga live. Nyonga live hizo zao ni kweli.
Nini umenyonga nini?
Sasa sijui anasema ati mimi na mimi najibu tu nataka. Ah. Nani kinaambia hapa hivi? Ni ukweli.
Nini hiyo?
Mimi sijui hizo vitu wanasema. Wanasema wakionyesha kinabu ya bibi. Wala sasa ni waonyeshe. Bibi vitu onyeshe. Ndio hii hapa. Ndio hiyo.
Hii ni stretcher.
Ndio hiyo mmeona? Wanapiga wanaweza tupimia hiyo. Hebu waambie sisi ni kina nani? Bro.
Ati? Unaonyesha mama mbele ya bibi yako.
Si uko sawa? Una complain?
Sasa umeonyesha mama gani mbele yangu?
Una complain. Nganya hawa. Guys, Liz.
Sio ati wewe unapigwa. Surely.
Guys, Liz your gate. Liz your gate, my friend. Liz your gate.
Ati wewe unapigwa. Inasemekana pia wewe unapiga bibi.
Wale ndio mpira ndio hiyo.
Mimi Anaweza nipiga kweli mkiangalia Kolo anaweza nipiga.
Hata mimi nampenda, ndio nampenda.
Oh yeah. Huwezi nipiga. Huyu ni shiko mgani? Ule shiko mmoja, shiko French ama ni nani?
Umesema hakuna ai mama.
Kolo hawezi nipiga mimi jamani. Ati hebu ona ati funguka client.
Leza. Tena tena TikTok.
Ah, ati funguka tu.
Hao na vile sisi ni wajinga.
Oh, yeah, ati client funguka. Alionyeshana kinembe yako. Ati close your eyes tuone. Macho yangu umefanya nini?
Imevaa kama za Kate.
Oh, black eye, mi sina anything.
Mimi niko na black eye hapa ndio hii.
Ulitoa wapi?
Niliokota. Ndio hii hapa. Ni mrembo, Liza anakuanga mrembo guys, wewe.
Hii stretcher, ni hii stretcher.
Liza anakuanga mrembo sana. Lakini Kate naye alikuwa anavumilia. Mtu anapiga hivi anavumilia aje?
Tuliona kinembe yako though. Hii kinembe mliona wapi jamani?
Jana usiwa mind. Waambie tu sawa ni yako na uendelee maisha.
Mkohoje ni yangu.
Waambie ni yako.
From day one, day one gani? 8 days.
Lakini wewe pia umejaribu. Mimi hata maneno za watu bwana. Watu wenye wamelaleana.
Lakini unajua kwa nini sikuongea? The reason why sikuongea ni kwa sababu
Nipia wife
after wameniambia hizo vitu zote walirudiana. Nilikuwa naongea kama nani?
inakuanga hivyo watu amelalana nayo, shida ndio hiyo.
Mimi ningefanya nini guys?
Watarudiana wewe.
After nimeplan mpaka nawaambia kujeni tuongee, nimesacrifice time yangu, wanarudiana na hawawezi niambia, na wapata live wakipika.
Wana
Oh, bibi yangu, oh, bibi yangu. Mlikuwa mnataka nidu.
wewe
Watu wawili wamekaa. Saizi cheki Collins, I'm telling you for free.
Man,
Me I know. Wakirudiana kuna watu wataibika hapa.
watarudiana, si ati watarudiana. Watarudiana. I know. Si hata jana huyo dema alikupigia akikwambia uende uongee na huyu jamaa warudiane.
Kuna watu wataibika hapa.
Watarudiana.
Imagine, mi alikuwa ananipigia ananiambia anataka kurudi kwangu, I want to talk to Peter.
Watarudiana.
Mpaka umeona mpaka message akiniambia, did you talk to him?
Hey. Yes.
Why is he concerned?
Watarudiana. I know them. Watarudiana.
Collins, wacha nishuke nikikwambia I know more and I'm gone.
Unfortunately,
If I want to talk, I'll talk.
I know you know. I know you know. And I know you know more. Take care, bro. Ah, Ziet. Mimi napenda venye Chris anakuanga brief na mambo ni ukweli. Anajua mingi. Ana hizo mingi hata mimi najua. Na? Na hey, hebu niende kwanza kawash nioshe gari yangu. Nataka kuenda shughuli fulani. Ukisikia Chris anasema I know more, jua ni kubaya.
Lakini napendanga venye majani naambianga mfunguka client. Funguka kipenzi cha wanawake wote duniani.
Wewe sikia we know more. Mimi najua ni cloud, tulia. Tulia by the time uzuri, by the time venye wanapanda panda kwa machai chai chai. By the time inafika jioni. Ah.
Nilikuwa mshachoka.
Hata mimi kama mimi shati hizo story, mimi unajua mimi sitaki kuongelea kitu moja for long.
Pandisha nataka nini kwa gesi.
Usipandishe mtu kwa guest tena. Wanataka gari lipo shauri zao, wanakaa maisha ya wezani kwa nini? Wanakaa maisha ya wezani kwa nini? Si wakae kama mimi na Liz, maisha simple. Si wakae vile sisi tunakaa hapa, simple life, hakuna story mingi ati yo nini nini. So lazima tunaenda bana. Wapi? Tunakaa maisha, unakaa maisha simple, una enjoy na maisha inaendelea. Nyinyi mnataka na hii hakuna hii hakuna.
Kwenye badala nikaone bishti yangu.
Bure kabisa. Kai, hebu acha niende huko.
Unajua kuna mwenye pick up mtano.
Bake me a cake as fast as you can. Pat it and roll it and mark it with a V and put it in the oven for baby and me. Pat a cake.
Guys, hebu niende kwa mimi nimeshachoka na hizo chai sasa. Kama hujanifollow ni follow. Wamesema juzi ulionyesha kinembe ya bibi yako usiku, ende waambie waende wajicheck tanzi. Bibi ndio huyu hapa.
Kametulia, mtoto wake ndio ule huko, kametulia, ako kwake. So wewe ndio waambie jitiki kitanzi. Mimi hakuna kinaweza niambia. See, you guys know hii kichwa ni ngumu bwana. Hakuna kinaweza niambia. Hakuna sisi tunaweza niambia. Kio inarenga na kaa hayo, achana Kioi. Kioi atafai kuongelewa. Huyu naye ni nani? Hata Eric King Master. At least kuna nyumba.
Hadi Eric Ngwa.
Si hata Eric King Master. For real, hata Eric King Master sasa. Sasa Kioi naye ni nani? Kate mwenyewe MC Chris alimuuliza Kioi anafanya kazi gani? Kate akaanza kucheka. Ati kazi gani akicheka? Nataka kuvaa jezi. Guy. Hiyo ilikuwa inaanguka.
Unajua sina glasi pekee nimebaki glasi.
Simu umevunja zote na hawi.
Hadi wewe.
Sana. Aliuliza vile makoto be. Mimi mtu hawezi nisetie standard TikTok saa hii. Maumbwa. Hawezi nisetie standard. Hakuna venye wako. Mimi nishachoka na hizo chai zao. Mimi chai inakuanga moja tu. Nikisha serve ni Kioi awache kushinda anajiprove TikTok. Atafute atoke atafute nyumba hata aishi. TikTok haitamsaidia. Explaining himself from one life to another is not a solution. Atoke atafute hata nyumba aishi. Hey, atastuka sana. Atoke atafute nyumba aishi. Kushinda TikTok live haitamsumbua. It will not solve anything. Peter kwa nyumba thike. Hawezi mtetea. Mimi najua Peter kuliko venye namjua. Mimi ni mwizi kama yeye. Wewe hakuna tunajua kuhusu Peter Kioi. Ni unaweza niambia? Nataka nivae tracksuit. Atoke tu atafute nyumba. Hizi chai za TikTok hazitamsaidia. Zimemdefame seriously. The fall and fall and fall of Peter Kioi. Zimemdefame mbaya sana. Hata Kate kupanda live kujieleza 24/7. Those are no solutions. Those ones are no solutions. Atafute kitu ya kufanya. TikToker ni chai wanataka. After hapo kukumsikiza kuna kitu wanamsaidia nayo, hauogi. Mimi nioge asubuhi, nioge saa 8, nioge saa 9, nikome. Mimi chai ya Kioi nimemalizana nayo. Ai. Hata watu wanaongea sana bana. Babe. Hebu come. Atoke atafute kitu ya kufanya. TikTokers hawatamsaidia, watamdefame tu.
My baby is the best. Baby is the best.
Nataka kuvaa jezi. Hakuna kitu watamsaidia, watamdefame tu na muache hapo.
You called me?
Watamdefame. Sini nikoje oshe nyumba.
Guys, unaona kinembe yangu inakaaje? Kwani mkuona kijipangia juzi. Lakini kunipea ni si zangu credit.
Sisi bora tushajua Kioi hana maisha. As in tushajua vitu tunataka kusikia.
True. I don't fake things like those people wenye wanaongeaga without evidence. Ati Malisafi anakuja kuniambia ati ni drop kama unataka. Wewe Malisafi wewe, unajua nimekunyamazia miaka, nitakutafuta wewe, wewe. Eh? Mimi usikuja kuni unajua nimewanyamazia, mnasemanga Chris hawezi ongea, ako na brand. Chris hawezi ongea. I don't need a lawyer. I don't need a lawyer to talk. What happened last night? Guys, can you tap tap for me? What happened last night? Nini ilifanyika last night? What happened last night? What happened last night? Kate Alikuja, akafunguka, akaongea. Alafu Kate akasema Chris anajua kila kitu. Ni ukweli ama ni uongo? Chris alisema anajua, Kate alisema Chris anajua kila kitu. Ni ukweli ama ni uongo? Sasa ninajua kila kitu, ni venye nimenyamaza. Sawa. Mimi siingililiangi business za watu. I don't do that. Lakini I'm sending you a warning. Don't mention me anywhere unless you want me to come for you. Mimi niache kabisa. I am so good because I'm so mature and I do things according to myself. Are we together? Mbona huko mwambie atoke? Juu wako ameolewa na babako. Sio Magi. Hakuwa ameolewa na babako. Sasa mi babako hata tuongeangi na yeye. Mbona nimwambie atoke? Kate kwa ameolewa na babako. Si mimi babako ningepatana naye wapi? Nungu nungu hii. Unakuja kuniuliza mbona kuniambia atoke? Hata hakujui unamtetea hapa mbuzi wewe. Nitakukanyanga. Nitakukanyanga to the end. Don't try to provoke me at all. Don't. Don't. Mbuzi wewe. Mbona hukumwambia atoke? Na mbona hakukutumia wewe videos na mimi niko nazo? Shenzi. Sawa mambo. Mjinga wewe unasema nini niende ukatombe vambo ya mwenzako? Mary Ochieng, if you insult me as a man, I'm gonna insult you, the man who gave birth to your mother. You know, the man who fertilized your mother is a stupid ass. Are we together? So don't address me, Mary Ochieng. I know you love your father, so don't be stupid addressing me. Don't be stupid addressing me as a man. Na sijakukosea. Are we together? Mimi hakuna mahali nimekukosea, so don't address me. Are we together? But if you address me as a father and a man in the society, I am gonna put you in your box, address your father as a stupid asshole who fertilized your mother to give birth to a stupid girl like you. So, jiheshimu. Are we together? Sawa. Are we together, guys? Nitakucharaza. Mimi sijakutusi, lakini wewe unataka kunitusi. Nitakucharaza. Nitakucharaza sana. Mimi sijakutusi. Umesikia? So don't come here to embarrass your father. Your father gave birth to a very good and a beautiful young lady. A young lady who is beautiful that is not supposed to insult anyone. But if you insult me, I need to inform you I'm a father to daughters, and my daughter may be watching this. So I will insult you with your stupid father mpaka usikie uchungu, ndio ujue ya kwamba hata watoto wangu wanaweza sikia uchungu. Thank you. All right, now that's what I'm talking about. No, siwezi lenga Beva, siwezi lenga, si ni ukweli. Watu wapendi unatusi wazazi, amenitusi mimi ni umbwa, si ndio? Amenitusi mimi ni umbwa, si ndio? Mimi ni umbwa. Ni wewe nauliza. Amenitusi mimi ni umbwa, si ndio? Yeye ndiye alizaliwa na wazazi walitoka mbinguni, mimi ni umbwa, si ndio? Wewe usinisumbue. Koma. Koma. Unajua mimi nitaongea saa hizi.
Ongea.
Mimi ni mzazi, mimi mtu asinitusi, mimi ni mzazi. Hi.
Hadi umefanya nisusu haraka. Ongea kutoke.
Kuja unisalimie.
Ongea kutoke.
Ni salamu tu.
Eh? Ongea kutoke.
Guys, mnataka niongee? Mimi nitaongea. Nitaharibu kila kitu hapa. Hi.
Hi.
I'm live. I'm talking to people here. What's your name?
I'm Grace. I'm sorry.
It's okay.
I'm sorry. Jen.
What are you putting out there?
What?
Atafunguka client. Haya, first of all, I want to apologize to people wenye walikuwa kwa live yangu nikawa drop.
I apologize. The reason why niliwa drop kutoka kwa live yangu ni kwa sababu any other information, it was not my business. Kenye Fita alifanya na huko mtalii, we mitalii mnala unaniambia nicked. Anyway, let me say this. I want to apologize kwa watu wote wenye wako kwa live yangu nikawaangusha. I did that intentionally. The reason why I did that intentionally is just because I only needed to have to explain how I found myself in between Peter and Kate, and I did it. Me, I don't care kama watu ni 9.4. Mimi si mtu wa viewers. Mimi si jua Chris haezi ongea. Wanajuanga Chris haezi ongea. Chris ni ule mtu wa kukanyanga. Yeah? Chris ni ule mtu wa kukanyanga, tunamkanyanga to the end. Wanajuanga Chris ni ule Chris hata tukimuongelelea haezi ongea. Nipe hizo auka. Nipe hizo text zako na auka. Nionyeshe.
Ziko kwa hiyo simu nyingine kwa nyumba.
Unaweza endea?
Eh.
Enda ukuje nazo. Alafu mtu anashinda hapo akini discuss, anasema Chris is not above the law. I will address him. Yeah. Pa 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 pa. Hey. Wewe mtanikoma. Mtanikoma nyinyi. Mtanikoma. Mtanikoma, muachane na mimi. Na saizi mtu yoyote mwenye ana address one by one, I'm going to address you one by one. Munikome kabisa. Nimenyamaza for too long. Siongeangi hata sinanga story na nyinyi, lakini nyinyi mko kwa inbox mkiniharibia jina. Mko kwa na niko na mpaka na evidence zenyu. Mnakuanga tu kwa inbox mnaniharibia jina. Mimi siombagi kama nyinyi. Mko kwa DM za wamama wa TikTok mkiomba pesa. Mimi siombagi pesa. I don't. Na mkisikia mtu fulani amenitumia pesa mnasema mbona unamtumia? Mbona unamtumia? Mbona umenunulia hii? Mbona umefanya hii? Mbona umefanya hii? Mbona umefanya hii? Na nyinyi mko kwa inbox zao mkiomba. Wewe auka, uko na deni. Uko na deni ya Brorin. Kuja hapa. Hata sijakufollow. Tuma guests. Niliona ukini address na wewe ni brother yangu unani address left center. Brorin kuja hapa. Auka ako wapi? Auka nitumie guests. Tuma guest Auka. Alinifanyia nini? Wao hata kumbuki.
Acha kuja tumwambie.
Uko na hizo chats?
Ziko kwa hiyo simu.
Chukua bike, enda chukua simu.
Acha nikuje na simu.
Before afute. Enda hizo chats. Before afute. Unafikiria tu na hizo chats. Alafu unanienda unani address huko unani makasiriko mingi. Makasiriko. Hivyo ndivyo mlifanya siku ya Nyako, Auka. That is what you did. Kama hujui deni ni ya nini, tulia hapo.
Niko na deni gani jameni?
Shuka, shuka, shuka kwanza hapo chini. Shuka hapo chini kwanza wewe. Unani address na mauchungu. You are even addressing my DJ with na mauchungu zenye hakuna. Tulia hapo. Na ninataka mjiulize, mbona Steve Nice ako na interest na Kate? Mtanijua vizuri nyinyi. Nani wamepandishwa hapo juu? Nikiongea mtahepa nyinyi. Mnaonaga tu nimenyamaza hata hapa mnafikiria mimi ni mtu mjinga sana. I'm telling you, no one can shame me on TikTok. Mimi ni mzazi, niko na watoto, I am so good with it. Mimi ni MC Chris na nafanya vitu zangu venye nataka, siombangi. Na kama kuna mtu nishaiomba hii TikTok niliwaambia mkuje mlete hapa. Hawa wanaume wote wameisha TikTok wakibeg. Wakibeg, nitumie hii, sijalipa hii, nafanya hii, nataka hivi. Na ndio maana wanakuanga na wivu na mimi, na siwacharazangi na kuanga nimetulia tu hapa. Tutakosana na nyinyi from now henceforth. Wewe unafikiria mimi nimekaa TikTok for how long? Nimekaa TikTok for 5 months.
5 months. 5 years. Oh, months ilikuwa ya bangi. Nimekaa 5 years guys. 5 years on TikTok. We, huyu anatolewa aje? Ati Miniwoi. Wewe ulisikia Miniwoi akisema aje? Chris deserve everything. Akanitumia kenye anataka kunitumia. Hata saizi nikimwambia, sio kama Miniwoi yako hapa. Saizi hata nikimwambia, hebu nitumie 50,000, atanitumia. Anajua mimi ni baby boy. Atanitumia. Mimi I don't beg. If I ask money right now, atanitumia na sijai muomba. Muulizeni atawaambia. Mimi siombagi. By the way, alikuwa ananiuliza, mbona uniombagi pesa? Mbona uniombangi pesa? Alikuwa ananiambia hivyo. Mbona uniombangi? Leo nawacharaza one by one. One by one. Hii kitu mtu anatoanga aje guys? Nataka kutoa hii kitu. Guys, let me try, let me try, let me try. Wanakuanga na wivu na mimi, na mimi hata sina story. Wananiulizanga nini? What is wrong with you people? Mnaniulizanga nini guys? What is wrong with you people? You have to mention me on your dramas. Mnaniulizanga nini mimi? I'm trying to kutoa. Hii kitu inatoleangu aje guys? Guys, mnaniulizanga nini? Wacha Bronina kuja na hizo chats. Mimi by the way, I'm so bitter with Auka. Auka, I'm so bitter with you. You know where we come from? Auka. You know where we have come from. Alafu wewe na kiherehere yako na mdomo mingi unaenda kusema Chris is not above the law. Atatoa hizo video, atafanya, atafanya. Wewe, I'm so so tired of you bro. Mimi sijai kuongelelea mahali and I can talk if I want to talk. Imetoka. Sijui nani amenitolea. Up Kioi. Ni up Kioi afanye. Why am I upping Kioi? Hata Kioi akiamua kuongea ataongea. Kila mtu akiamua kuongea ataongea. Na mimi naongea yangu. Na mimi hatutasumbuana na nyinyi by the way. Mimi mtanikoma by the way. You guys you will leave me alone. Mimi sijawahi changisha kwa hii platform. Mimi sijawahi changisha hii kwa hii platform ati nimeharibikiwa na gari, nataka hii, nafanya hii, sijawahi. The only time nilisaidiwa na TikTokers is when I lost my brother. When I lost my brother, when I lost my brother, people came through for me. Hakuna mtu anaombaga kifo. That is the only time that TikTokers came for me, when I lost my brother. And people who came through for me, they are people that love MC Chris. That is very simple. You need to understand that. Nakuanga na mashida zangu, sijawahi. Mimi nafunguaga platform yangu nikisaidia watu. Nimesaidia watu more than 1000 kwa hii platform. Mtu anaharibikiwa na gari mnamchangia. Mtu anafukuzwa mnamchangia. Mtu anataka kwenda mahali mnamchangia. Do you know how many people I know from diaspora ambao wanaweza simama na mimi niishi Kilimani? Do you know how many people I know from diaspora ambao wanaweza nisaidia niishi Kilimani? Do you know how many people can stand with me na sijaienda kwa inbox yao nikuambia? Mpaka kuna watu, these people that have been asking me like, "Chris, why don't you beg money from us? Why don't you ask money from us?" Mbona? Mimi niko na kazi bwana, na nikisota niko na watu wa kupigia, na sijasota mpaka saa hizi sijasota. Alafu mnani address nini? Mimi nimewafanyia nini? These people will never want to see someone close to me ambaye anataka kuwa a blessing to me. They will never. Hawataki kuona. Kilimani ni kufika anguka nayo. Mtu anaishi Kilimani 40,000, unafikiria ni mchezo? Na unatulia tu hapo. This Alexis. Now, sikiza guys. Na mnielewe vizuri. Mimi sinaga vita na mtu TikTok. Hata utainipata nikiaddress mtu. You people, you need to understand that.
Na kama kuna mtu ambaye niko na vita na yeye, atokelezee hapa. Tafa, Kenya si pocket change. Hiyo ni pesa mingi sana. Tafraida, hiyo ni pesa mingi sana. Mimi sinanga vita na mtu. Lakini jana I was so much depressed. Ati nimeamka asubuhi napata watu wamenitumia ma videos. Manzi, watu wananijudge vitu hakuna. Na si mara ya kwanza, na si mara ya pili, na si mara ya tatu. Na niliwaambia vizuri, ukitaka kuaddress mtu, una address mtu na evidence. Mimi nimekuja nimeaddress issue, nimeaddress na usiwahi sema Chris nafikirianga, I'm thinking Chris is stop those shenanigans. Some of us, we got business to do with. Some of us, we got business to deal with. We work with social family fraternity. Tunafanya biashara na social family fraternity. We don't work on ourselves. We have clients who are watching. Ati up mimi, afanye nini? Kazi zetu ndizo zinafanyanga tunakosa kuongea. Lakini tumekosa kuongea mpaka mnafanya sisi wengine ni wajinga. Mtu anakutusi unanyamaza. Mtu anakuaccuse unanyamaza. Mtu anaongea stories za jaba unanyamaza. Mtu anakuja anasema wewe unakuanga hivi unanyamaza. Mtu anafanya hivi unanyamaza. Mtu anafanya hivi unanyamaza. Ati Chris protect your brand. Chris protect your brand. You think my clients, I'm fully booked. Unafikiria my clients wangu waonangi? You people, you need to grow up bana. Alafu unataka mimi nibishane na mtu hana business, hana kazi ya kufanya, they have nothing to protect, they are just there to speak and talk nonsense. I am not a digital beggar. I work. Na nikikuja kwa hii platform yangu mtu ani bless. That is about me. It's all about you. That is about me. How many people have I blessed on this platform? Did you even open your life? Did you open any platform to discuss about how Chris have been a blessing to people? Have you? Nani amepandisha huyu? What do you want? Umemute. What do you want? This is what I'm saying. Nishaiona watu wamefungua platform wanaitana all bloggers. Wenye wanajitaka bloggers wa TikTok wanaweza analyze chai. Wanasema, guys, kindly come, let us discuss Chris. Amefungulia huyu mtu kazi, ametoa mtu street, ametoa huyu hapa akamjengea nyumba, amefanya hivi na hivi. Mshai discuss vitu kama hizo? You people, you don't discuss that. The only thing you do, you're looking for mistakes, you're looking for assumptions to address someone. Haya, moderator tulia. Kuna mtu hapa ananiambia ni mwapu. Sijui anataka nini.
What do I want?
Moderator, relax. Oh, it's you, it's not a pseudo.
Oh, you don't recognize the boobs? Hey, listen. Yeah, it's nice to see you smiling. Okay. Can we take a chill pill?
Okay. The reason why nimefungua hii live si ati mambo mingi. The first thing, moderators, msipandishe mtu yoyote. The reason why nimefungua hii live ni mambo mbili. First thing, nataka niwaulize kwa hiyo explanation yenye nimepatiana, makosa yangu ilikuwa wapi? Kama niko na makosa, I want to apologize. That is one thing. The one thing ambayo imefanya nifungue hii live, nataka kujua makosa gani nilifanya Kate kukuja kuniambia ya kwamba anapigwa, nikamuongelesha, nikamwambia niaje Kate. No, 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 guys, talk to me please. Nikamwambia hiyo ni kitu ya kwanza. Nikamwambia Kate, usikae kwa hiyo boma. Kama unapigwa toka. Kama unacharazwa toka. Lakini Kate akarudi kwa hiyo boma. Makosa yangu ilikuwa gani? In between 8 days. Nataka muniambie makosa yangu ilikuwa gani. Kama nimekosea, I will apologize. Nilijaribu kumuongelesha but akarudi. Usiniambie nilimwambia avumilie, mama yake anajua, watu wao wanajua, who am I? We koma wewe, usiniambie mambo ya kuvumilia. 8 days. So kama nilikosea guys, don't comment. Lakini kama sikukosea, nipatieni love emoji. I want to clear my name. Kama nilikosea, wameanza kuripoti. Wow. Haya, unajua wacha niwachanue kitu moja guys. Wacha niwachanue TikTok venye nakuanga. Wacha niwachanue venye TikTok inakuanga. Nipeni love emoji niwachanue. Niwachanue nisiwachanue? Guys, niwachanue ama nisiwachanue? Nimekaa hapa for 5 years. Niwachanue ama nisiwachanue? Niambieni guys. Oh, I'm clean. Thank you. Niwachanue. TikToks inakuanga hivi. Kuna watu ambao wanakuanga na group ya WhatsApp kujidefend. Na si moja, na si mbili, na si tatu. Kama wananichukia, either ninaongea ukweli ama ninaongea uongo, wanaenda kwa hiyo group. Wanaenda wanasema endeni mreport live ya Chris na muandike hate speech. That is what they do. Prince Miti kuja uniambia kama ni ukweli ama ni uongo. Prince Miti will tell you the truth. Amekaa hapa kama mimi atawaambia. That is what they do. Saizi wameripoti account yangu wamesema ni hate speech. Ni wapi nimeongea hate speech? Nataka mniambie ni wapi nimeongea hate speech. Ni wapi nimeongea hate speech? Wapi nimeongea hate speech? Hakuna. Lakini so far live yangu iko reported. Wanaenda kwa group wanasema endeni kwa live ya MC Chris. Najua mnani watch. Keep on, keep on. Mimi hata mnireport sina shida. I know who reported my first account, my second account, my third account, and there. I don't care. Report even this one. I don't care. I don't care.
Lakini usitoe tena kabisa.
Rudi nyuma.
Sija save namba yake, so nimesearch kaleta hiyo chat, unaget? So ukitaka namba ndio hii, nafinya hapo juu ndio hii namba. So ndio hii chat, unaona?
Ilianza wapi? Yako na hao wanashindaga wakinitumia hizi vitu za ufala. Nisikia mkisema ni Collins. Collins, mimi si mjinga.
Oh, hii hapa. Ile sasa wewe ulitoka kwanza, nikaendelea. Si unakumbuka?
Give me some love emoji guys.
Wewe ulitoka kwanza, nikamwambia umetoka, mimi niendelee. So nikamwambia hii bro, umesahau.
Shiro, how you doing Shiro? Nyama imeiva. Thank you. Mumeniambia sina makosa. I did my best. Hata ndio nimeambia Peter, nikaambia Kate, it was so wrong for you people to drag me on this issue. Na mlikuja hawa watu wa Nyako. Unajua kuna mtu anakuanga na anaporanga watu na nini?
Ile foundation.
Na foundation yenye Nyako anadanganya watu.
Nani wakikupigia walikuanga na kupikia na nani?
Thank you so much for the love. Now, mimi nilikuwa nimekasirika na mtu wa kwanza, Mali Safi. Mali Safi anakuja kuniambia, mbona Kate alikuwa anapigwa na huko unamsaidia wewe? I am not a policeman. Wewe Mali Safi, I am not a policeman. Sawa Mali Safi? Kate does not even trust you. Ndio maana hata hawezi kuja kwako kukuambia anything. Are you getting my point? Wewe Kate, wewe ni Mali Safi. Unania ati mbona Kate alikuwa anapigwa na huwezi sema? Sikiza hapa wewe Mali Safi. Kate hakutrust. Ndio maana hawezi kutumia hizi video zenye niko nazo. Are we together? I am not a police. I'm not a police. Are we together? Umenisikiza wewe? Mimi sio CS. Mimi si baba ya Kate na mimi si mama ya Kate. Mama yake ameshindwa. Sawa. Watu wao wameshindwa. Hey guys, wameniripoti, wacha niwaonyeshe.
Hawataki uongee.
Hawataki niongee. That's why they are reporting my life. They don't want me to talk. Let me show you.
Hawataki uongee.
Hawataki niongee.
Ile mambo tunajua ni nyingi.
Tunajua mambo mingi sana. Tukiamua kuongea tunaongea bwana.
Yaani, kwa
Mumeona? Mnaona wameripoti account yangu.
ile sasa haiwezi weka kama ina makioni.
Hii account hata huwezi gift.
Zote zimevunjika vioo. Hii imevunjika.
Oya, tuko sawa, tuko sawa bro.
Sasa uwe
Tuko sawa. Unaona wame report account. Ati your pin is locked. Alafu mpaka wananitumia, kuna mtu anakuanga akiiba na jina ya Nyako. Kama mjui, kuna mtu amekuwa akiiba na jina ya Nyako, anakutumia inaitwa aje hiyo prompt. Anakum show you venye amekuwa akiiba. So anafikiria, ona, do you want to pay 10,000 to Nyako Charity CBO account number? Ndio hiyo. Nani huyu anakuanga akiimba na jina ya Nyako? Mi si mjinga wewe, wacha ufala bana. Hata so wacha kushinda ukinitumia. Hata hiyo 10,000 sina, wacha kushinda ukinitumia. Hata hiyo 10,000 sina. Mwenye amekuwa kiiba na jina ya Nyako, hata hiyo 10,000 sina. So wacha kushinda ukinitumia kwa hii namba. I don't use this number. Sawa? My money is not in this number. So try again. Sasa sikiza. Na ndio wanaripoti account yangu, wanaripoti account yangu, wanafanya all those shits. Hawataki niongee. Mpaka nimefungiwa M-Pesa juu yake.
Watu wa
Eh? Iliyosheko.
nataka kushikwa vizuri mtoto.
TikTokers ni wacha niwaambie, TikTokers wengi ni wakora. Wamekuwa wakiibia watu hapa na wanajifanya hapa venye wao ni wazuri, lakini wamekuwa wakiibia watu. Na ndio maana ile siku yenye nilikuwa kwa Collins, nikaambia Collins, mtu yeyote mwenye atakuja kwa live yako, gifting is suspended, you cannot even gift me. Who is that woman in the background? Maybe your sister.
Sasa sitakula chipo na amani.
Sasa mtu ananiuliza Background ni kama ni wake.
Hata kama kuna uma ni mamako.
Nikwambia wacha kukasirika.
Mimi shughuli zangu.
Ah, wacha kukasirika. Nikwambia hapana,
Kwani wewe upaikuwa na mwanamke?
wacha kukasirika. Mambo ya kukasirika achana nayo. Restriction hapo juu. I am restricted. Simumiona niko restricted hapo juu, niko restricted. Siwezi giftiwa, siwezi fanya anything. Wanaenda kwa WhatsApp group na ndio waliripoti ile akaunti yangu ya MC Chris Kirubi Junior. Hao ndio waliripoti akaunti yangu. That is what they did to me.
Siwezi kula chakula pia.
Restart. I'm not restarting. But ninasema hivi. Mimi mwachane na mimi hiyo story ya nani na nani, nilikuwa nataka kujua ukweli, na wakati nilijua ukweli walirudiana, na wakati walirudiana nikasema watu ambao wana come together, watu wanasema hey baby, I'm coming, watu ambao wana come together, nikasema hiyo nayo siingilii. Watu ambao wanasema oh, baby I'm coming, baby I'm coming, oh, yeah, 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 nakuja, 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 wakamwaka pamoja, hiyo nayo siingilii. Na hivyo ndivyo niliwatoka, nikawaambia sasa nilikuwa nipatane na nyinyi niongee na nyinyi, I don't support domestic violence, lakini nyinyi mmerudiana hapo, mnapiga hizo vitu zote, nakojoa nakojoa, eti kinogi kinogi, omututi omututi, elinga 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 elinga, ikeuke ikeuke nindoka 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 ipita mumasai nindoka. Nikasema siwezi warudilia. I said I will not go back to that. Sawa, nikasema sitawarudilia kwa sababu wakati nilikuwa nipatane na wao hii story ishe, walirudiana kama sijui. Sasa wewe nikuulize, watu 3.2 na huyo mtu wako na venye unapigagwa, Na huyo mtu wako venye hata hakupendi, Wewe na huyo mtu wako venye mnakuanga na issues, Wewe hata saizi umeachwa, hata hujui utaanzia wapi utaenda wapi, Ni wewe naongelesha wewe, Wewe kasia hii ni wewe naongelesha, eh? Hata una mapenzi, una mtu, ulipigwa ukaachwa, Ulienda ukampata na mtu wake, alafu akarudiana ukaachwa peke yako. Wewe ndio unakuja kuwa dress akina Peter Kioi na nani? Na wakirudiana utafanya nini? Kama mimi mwenyewe niliwaambia tukuje tuongee, wakakosa kunitafuta, wakarudiana, nikawapata kwa live wakipika pamoja.
Wewe kwa cheza game.
I felt so stupid. Mi naongelelea watu ambao nataka kuongea na marafiki zangu ambao wanapigana, alafu kidogo kidogo nawapata kwa live wanapika pamoja. Who are you? And I'm telling you, anybody who is protecting Peter Kioi, because I am not. I told Peter in the face, I don't support domestic violence. I don't support domestic violence. And this is wrong. Don't do this again. And I want to meet you. I want to talk to you. Anybody who is supporting Peter Kioi and anybody who is supporting Kate, they have an interest. You like it or not. Either they are protecting something or they have an interest. You like it or not. Because I'm not that kind of a friend. I'm a friend who will tell you the truth. They have an interest. And maybe probably I know 90% of the interest. Thank you. Either they are protecting something or they have an interest on it. Simple. Wao unafikiria watu wanaongea huku kwa sababu watu wako nini? They have an interest on it or they are protecting something. But for me, I told Peter Kioi that was wrong. You don't fight a woman. Get away from these shenanigans. Go and make peace with your woman. If you're having any issues with yourself, you are my friend, come and talk to me. Kate, you want to go back to your husband, but before you go back to your husband, come and talk to me. But Kate decided to go back to the husband without telling me. So, Kate, listen, I defended you. And Peter, I called you out and I got the evidence. Mkitaka ndazitoa. Niko na hizo voice note. But this is what I'm saying.
Stop bringing me to these shenanigans. It is simple. Simple. It's very simple. If it is working, work on it. If it is not working, part ways. People should mind their own business. Kila mtu akae kivyake. Simple. Kuna mtu ananiambia nitoe evidence. Wewe ni Kate ama wewe ni nani? Nitakufa. Nitatoka na 3 million. By the way, do you know mimi nikifix saizi niseme "Nimekufa. Fanyeni hivi." Watu wananipenda hapa, watanitumia mpaka akaunti itablock, wananiambia badilisha namba, pesa haziingii. But I don't do that. I won't do that shit. Mimi nilielewa vizuri. Mimi. Sawa. Sasa kuna mtu ameandika hapo, hiyo lunch ni how much? Unaweza nitumia 3000 nilipe hiyo lunch. Juu ameniuliza mnataka ni assume. Mnataka ni assume sijaona. Hmm? Namba ndio hii. Hmm? Hapana, yangu si ya mwiti.
Nimekula
Moderator mwenye anapin vitu hapa, tutakosana na wewe. Saizi kuna watu wana protect Peter. Juu wakienda against Peter, Peter atawalima. Peter atawalima. Kuna watu wana protect Peter saizi. Juu wakienda against na Peter, Peter atawalima.
Amekwambia order. Order na Coke moja.
Bundi.
Bora.
Watu wako niliwatumia Samuel Muthoni, yes, only user ni Samuel Muthoni. Bundi, watu wako niliwatumia do isipokuwa mtu mmoja.
No, hiyo imeisha.
So acha nimalize hii statement. Naweza maliza. Bloggers, take this for future reference. Take this for future reference. Peter aliaccept ya kwamba amekuwa akipiga nani Kate. I called out Peter for doing that. I got the voice calls and Peter know that. I did that. And anybody who is protecting Peter right now ni kwa sababu wanajua Peter akiongea atawagonga kama kasia. That is one. Secondly, anyone who is protecting Kate with their own benefit, wanajua ya kwamba Kate akiweza ongea atawagonga to the end. And I'm done. Take that to the bank.
Naweza ongezea kitu moja.
Sema.
Watu wenye wanalala pamoja tafadhali waacheni. That's it. Na wenye wana kuna MC, kuna watu wanauliza hapo kwa comment section, Bundi, are you from Jamaica? Hapana, mimi ni Mkenya.
Bundi, jiulize. Wakati Kate alikuja akaniambia on Sunday amepigwa, on Friday alipigwa on Friday. Wakati alinitumia hizo video, alafu nilikuwa nipatane na yeye on Sunday, wakakataa to meet, nikawapata live wakipika. Mimi ni nani niingililie?
I know that was uncalled for. Walai.
Ati kwa nini gift ziko suspended? Wameripot account yangu. They have reported my account.
Hey, my sister from another mother, what up?
Hey ex. Huyu ni ex wangu wa 2021.
Koma. Koma.
Wameripot account yangu guys. You cannot gift me. Wameripot. They have reported my account. You cannot gift me.
We Chris, hebu fanya hivi kwa macho. Fanya hivi.
Aba wĩhure mbico.
Eh, hura. Soko.
Bundi mambo.
Mambo my sister, how are you?
I'm very good. I thank God I'm good.
Mi nimekuja hapa kuambia Chris, wacha kujistress na mashida za watu.
Chris, the same thing I'm here to tell him. Chris mambo,
Poa sana mama.
how are you doing?
Jana kuna watu walikuwa wananitusi wanasema
Umesurvive, umesurvive, umesurvive. The only thing I'm here to tell you, you've survived. So.
I could get that.
Because it's funny what you're saying. That's what I'm asking. It's funny.
He's not supposed to. Did you not see the live?
But anywho, so back to the
Did you not hang on, girl? Did you not see the live where he showed the letters from the FAA? Did you not see that live?
No.
Good. Okay.
And the ones I did see was not warranting that. That's why. But anywho, back to you, back to you, back to relationship questions.
He's supposed to not harass me. Mhm. Okay.
That was just by the way.
Next question. Yeah, that's okay.
That was just a by the way.
Yeah.
Yeah. So do you think that you are actually buying somebody to love you or to be your your man?
No, no, and that's why I say you guys no, you guys need no, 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 no.
Wait a second. Wait a second so I can finish the question.
Us avoid repetition.
You ask me one question, I answer.
Let us avoid
I can only answer in
No,
repetition.
bits and pieces.
it was a good.
Wadau, wadau, repetition.
I do not buy anybody.
Let us have new questions.
No, that's not the reason why.
I don't buy anybody. I give everybody money. Chris, Samuel Kirubi is nothing special. I've always given people money. I don't buy dick. I don't buy penis. I don't buy balls. It's everywhere. So no. Do you think he is pestering himself because I met him during his scandal and I helped him out? And why do you think after nimekuambia kumala mamako you are still saying Nancy baby?
You'd have a better answer than that.
Yesterday did you watch his live?
Ah, me,
Minwoi baby. Did you watch that? So you rephrase your question.
But don't call his mother that.
Minoi,
That's not kind.
yeah, that one.
Si ako na kuma, si
We
We
aliniita pia mimi.
no we can voice
are the kwa mother-in-law, Minoi.
Listen ladies,
That will have
opinions, mama.
listen, listen,
been your mother-in-law. So
Hmm?
listen. No, no, no. I don't want to get married.
Minwoi, min Minwoi, Minwoi, Minwoi.
I've been married to millionaires. I don't marry poor boys. I am a mother too, and when he insults me, hata mimi ni mama ya mtu.
But you can voice your opinion without insulting somebody's mother.
So did he not insult mine?
You're grown for they are grown for that.
Well, oh, please, mtotos.
Come on, mama.
Did his PA?
You have to do better though.
Oh, wait, wait. I know better. Did his PA not talk about my kuma?
His PA has nothing to do with you though, and has nothing to do with his mother.
Good, good. Hata mama yake ako na kuma, vile PA wake aliongelelea kuma yangu, mama yake pia ako na kuma.
That's not kind. Let's leave people's mothers sometime.
I don't give a shit if you let your PA talk about my vagina,
let us bring Fanda.
But
then I will talk
Fanda is very
anyway, the
about. You know what,
important.
last cause
mtotos, I'm done with you. No more
Aya, it's
uh-huh.
questions.
okay, it's okay.
Next person.
Okay.
Let us just calm down.
You go catch your feelings with Samuel.
No, no, let's not do that. We are not going to reduce ourselves.
Go get emotional with Samuel.
We are not going to reduce ourselves to that, Wadau.
All right, next person, please.
Eh? Yeah. Now this is the part I'm ending this entire because I really need peace. I remember today it's Saturday, hey, hey, and we want peace. We don't want violence.
Yeah.
Hmm?
Musu asikuja hapa kuniambia usitaje kuma, uko na kuma, niko na kuma, mama yake ako na kuma na PA wake alitaja kuma yangu, so nitalitaja.
Yeah, Meanwhile, no, no, no. Hmm?
Na Minuo is a platform, and I think that when you go to a platform, you should also respect the rules.
We thank you. We thank you, Deja, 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 just kidogo.
Yeah, matusi bwana is no go.
Deja, kiasi, kiasi.
Eh, koma.
Let us just do this. Minwoi, thank you. We really appreciate for your time. Mm-hmm.
Magazeti is open for every other person, but hapa kwa the M words nini
Thank you guys.
hapo pekee tu.
Now I'm going. Sasa ndaenda kwa platform yangu.
But we really do appreciate for your
Post, post, naenda kufungua platform yangu, nifunge comment section.
sawa sawa.
Sasa karibuni and thank you for having me, lakini hakuna vile utaniambia ni support mwanaume anani disrespect.
Aya, tumeshasikia. Thank you, thank you. Minuoi.
Na huyu Dula ni msupu, simunipe huyu Dula, angalia.
Hey, host yo. Haya. Thank you. Yo. Carol, naona Carol anataka kwenda maandamano. My friend, you guys comment section mnaweza tupatianga hey, pressure. Fanda is very important. Fanda, fanda, fanda.
We, kama sahii nasikia adolescence imenipanda, yani ndo mavuzi zinataka
Dula yo.
I knew atamalizia na Dula.
bado mavuzi zangu hazijamea na mnataka kunipea stress.
I knew it.
Hata Carol ameenda maandamano, my friend. Carol amesema no. Wadau, thank you, thank you. Compensation. It's not been easy, but we have to do it either way. The show has to run. And we do appreciate everyone. Wadau, we really do appreciate you and your opinion. I know there are others wale wataona ni mbaya, but at least also it saved the day. Remember, we had an heated conversation hapa, my friend, tukienda kwa maneno ya Petero, yani Peta, eh? But at least it was taken by other events, yeah, Minuoi, and we really appreciate because the room was quite heated, eh? But we thank you compensation. Nimejua wengine wametulia tu hapo, but walikuwa nakasirika, but hivyo tu yo. We make mistakes pia. We don't forget that we are also humans. We do make mistake and we appreciate. Yo, me now, yo.
Hey, nimesikia mtoto wetu anatakwa. Ebu koma, wachana na Dula, wachana na mtoto wetu. Don't corrupt our children. I am done. Hey JT. Hey Karen.
Hi, how you doing?
Hey Mama Kelty, Amani. Bosi kama bosi, Deja.
Mary, yo.
Minao.
Ah, Mary. Mary, Mary, Mary wetu amefika.
Minao. Minao.
Hey, what's up?
Mina. Hamtaki bosi wangu apate
Ah, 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 we hapana. We wacha tu. Dula ni mtoto wetu. Hey, we. Ha, ah.
Cha kwanza.
Tafadhali please msiharibu mtoto wetu Dula.
boss, kwani hamjui jokes? Hamtaki minuai bosi wangu apate mtu kijana barubaru.
Ah, ah. Aende apate hao watu wengine, si Dula wetu mtoto wetu. We, hey, hey.
Hawataki Bolo apate kazi.
And I don't know if you've realized something. For those who go to my videos, I'm trying my level best to filter some words zenye napata kwa recordings, and maybe in future maybe tutakuwa na kitu mzuri. Though they are calling me out, wananiambia I should not filter any word, I should just let those words zikuwe hivyo. But I feel we ought also to respect other people with their families and their parents, most importantly. And tutaona tu vile kutaenda. As long as tunafanya na hawa watu kazi, ni kazi ngumu ndio, hii ya kupost ni ngumu, it is fun. You are being criticized, you are being applauded, but all in all you have to listen to both sides and also give people what they need the best. Yeah.
Thank you, thank you, thank you, wadau. Mary, what do you have for us? Upande mwingine wa studio, eh?
Wacha ni confirm.
Wadau.
JT hata wacha nisikuambie.
Leo ndio nimekubali. Watu wengine wananipeleka kama Mira my friend, gari ya Mira mbio mbio.
JT wacha nisikuambie.
Aniambie.
Mary hata hajasalimia. Hey,
Ah, Chualist anaweza kusahau aje? Why?
ashanipandisha BP mazee ilikuwa imefika 100. Hey.
Mark, sasa hujalala baba. Abujubuju. Unafanya saa hii nini saa 4? Ah, watu wanalala. Kwenda ulale. Usisikie hapa vitu nye kina Minuoi wanaongea utaharibika. Sawa? Hai Mburu. Saseni guys, mmeshinda aje? Niliingia hapa kama pressure imepanda hata.
So si special. June anarudi tu saizi, eh? June anakuja tu saizi, eh? Carol, thank you.
Saseni comment section, my usiku sako. Na wacheki.
Ah, ndo huyo June. June, sasa watu wametulia venye wamekuona pia hapo. Mary, hata we watu walikuwa nakutafuta kama bangi.
Ate Mary, hope you enjoyed the fund. Fund iko.
Akamrekodi na pesa juu yake.
See? Alafu mnasema mi ni muongo. Si mumesikia? Mimi ni muongo. Mimi ni muongo. Yesu nisaidie. Ndio hiyo. Thank you, thank you for that comment. I need not say much because mumesikia Minuoi ni fyetu, Minuoi ni fyetu, alipata D minus na D minus, ndio hiyo. Na mimi simjui huyu jamaa, mi I don't know this gentleman, but you heard it. Motherfuckers ni TikTokers.
Ah, hapo hapo hiyo mambo ya kufilter Minwoi.
Muzidi kusikia stori za TikTok sasa, si ndio hiyo?
No, no, no. I say you're demure, you're elegant, and I don't expect to get those words from.
Okay, basi wacha niongee Kijaluo, why? 'Cause Kijaluo haina dictionary.
Ah, ah, ah. And now, going forward, are you still going?
Ah, msiri attack Kadoliwa, muachane na Kadoli.
Aya, ndo hiyo. Are you still going to be in another relationship, online relationship?
Mimi sitawahi. Of course, kwani yes, that's how I, yes, of course. Kwani siku hizi tunatuma magazeti huko hivyo kwa Telegram tukitafuta mabwana. Soko ni safi. Kwanza wacha nikuambie, nitadinya marafiki zake wote cause wote wako kwa inbox yangu. Kila mtu atakuwa na appointment.
Can I be right to say that most of these men are in your inbox because of the financial bit or financial?
And let me tell you something. Niko na mpoa wangu mwenye nilimpenda bila kujuana, lakini sitawaonesha. Huyu nitamficha kama bangi. Na mnajua huyu Samuel ako 35, si ndio? Ah, no, 34. Anafika 35 January 28. Niko na mpoa wangu mwenye ako na 25, katoto kakitu kazuri. Nitampatia mpaka meno yangu akitaka ning'oe nimpe, na sitawaonesha.
Can I be wrong to say you still have a soft spot for MC?
He is an asshole, is a brat, he can go there, aende akiendanga. Lakini he's failed on his duties. Now there is a deputy chief of Nancy's heart. Mimi silei watoto.
Are you able to share a platform?
Niko na Ben 30.
Unaweza share a platform with a MC akitokelezea right now, will you be
Akuje tu, ako hapa, ako hapo already, najua hakuna live naenda hayuko, anakujanga ama anakuja na sudo, so I already know ako hapo. Akuja akitaka na akinicharaza tunacharazana na msitumute, nitampeleka mtaratara mpaka kwa kuma la mamake.
so ah, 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 ah.
Akuje tu
Can I say that all is fair in love and war?
kuleta, mi niko ready. Anya Migori, anya Migori, I'm always locked, loaded and ready to fire.
And what has basically made you say saizi wewe ni wa Githaiga? What has made
Githaiga aliniambia naweza charaza mwenye nataka, naweza tukana mwenye nataka, naweza sema vile nataka.
Bora ako na soft life, that's why. Na naweza fanya ni msiniambie no. Githaiga ameshasema ni yes.
Ah, now hata nimerudi tu nimekumbuka.
Kwenye nataka.
And what was your relationship with Chinedu's now husband?
He called me, that peasant called me asking for a bottle of Jack Daniels and a pussy pic, which the pussy picture I sent him, I shopped it online and he believes it's mine. And then he said he's horny and he went to jerk off because he's drunk. That's all.
You had no relationship with him.
Nothing. Have you seen how fugly he is? Do you know fugly? Fugly means fucking ugly. Fugly. Fugly motherfucker. I bought him a drink because he asked me for $40, a bottle of Jack Daniels, and he need $40. Akaniambia nimtumie kinembe. Mimi nani? Nilienda kwa pono nika screenshot nikamtumia, akafikiria ni yangu, akaniambia amenyonga, ameenda kunyonga. Mjinga.
And now what was your beef? Do now the wife? Huh?
Because she's not a wife, first of all, a fuck, fuck, fuck buddy. Huyo mtu ako na bibi, huyu mtu huyu Collins mwenye anatombanga mpaka bibi ya mabusu. Si anatombanga Black American mwingine hapa America, mwenye bwana ya huyo Black American ako jela. Chinedu ni huyu bwana alilewa akaenda, akishalewa akasema, cause Chinedu alisema yeye anyongangi. Mnakumbuka akitengeneza video akisema anyongangi. Hey, kama unyongi bwana yako atatafuta mtu wa kunyonga na yeye, na mimi sikunyonga na yeye. Aliomba picha. So huyo mtu alimwambia Chinedu, kwa sababu wewe unyonga, anaitwa nani? Anaitwa Sandra ama nani? Huyu Chinedu anaitwa nani? Jina yake ni Sandra ama whatever. Akamwambia Minuwei amenitumia kinembe na ameninunulia mzinga kama hutaki kunyonga. Yani hivyo ndio akaanza kulia akipiga huko akipigia wakina Bazenga akilia. By the way, na muache kutukana Bazenga. Bazenga ni kazini yangu. Ni, kama una kinembe usitukane Bazenga.
Haya, mmesikia. Haya, mmesikia. Ah, nimejua
Msitukane Bazenga, nitawacharaza.
haya. Hapa watu wa lepo. Meanwhile, you people are not leporing over here. Sasa, let me ask you another thing. Talking about still Chinedu, what are her chances of going now abroad now that we have
She cannot fucking go abroad because that motherfucker is not a US citizen. Ako on parole, anakuja na green card which is conditional. It can be taken away anytime. Wacheni niwaulize hata nyinyi swali moja. Mjinga mgani anatoka Amerika na travel document conditional, anafika Jomo Kenyatta na aendi kwao? Muliona akienda village ama walikutana airport wakaenda huko wakajifinya huko kwa mnyambo huko kwa economy class huko kwa minyambo huko kwa village, flight attendants tunaitanga huko kwa village, wakifinyana kwa ndege wakienda Dubai wakaishi huko kwa hoteli ziko karibu na soko.
Haya.
Kwa nini hatukupewa tour ya master and suit?
Now sasa tuko
Kasia.
hapa tuko sasa. You say the guy is married, meaning he is not yet divorced.
No, he's not. Na anatombana na Black America mwingine hana meno, mwenye anavuta cocaine pothead, meno nusu, na bwana huyo mama ako jela. Si mwenyewe alisema, sio mimi nimesema.
Do you have evidence of that?
Mwenyewe alienda akasema.
Do you have any evidence of
It's online. Google bwana ya Chinedu akisema eti anatombananga na bibi ya mabusu. It's there kwa blogs. Look it up.
you? Wadau, it's getting hotter.
Motherfuckers. Okay, who's next? Na musiguze Nyako. Siongelelei Nyako.
I was, and that was the question I needed to ask Mama.
Ah, huyo tuguzi kabisa.
No, atuongelelei about that one is personal.
Yeah, wani.
That one is personal. I'm not talking about that. Fadhali nimeshawaambia about some I've told you guys something about my family that you didn't know, and I don't want to talk about it again.
Now we know.
And I'm not going to talk about Nyako. Yeah.
And basically, meanwhile, how do you face people every other day with this bold face after all these shenanigans on this platform?
So next question.
Every other day you have to come still bold.
First of all, I've never met any TikTokers except for Menace and Joy Joy or Big Daddy.
Number two, I don't live my life according to people's opinions because I don't fucking care about people's opinions. If you don't fuck me, you don't feed me, and you don't finance me, your opinion is like an ass wipe to me. It's like a wet fucking wipe that I use to wipe my vagina after I pee because I don't shake it twice.
Hey, by any chance, do you know who Ochot is?
Is it Nyako's sister? Is it you?
You. Really? Really? Really?
But they said I was a church. There was a church.
Mm-hmm.
There was at some point at one of my lives, there was three Ochots. Which Ochot are you talking about? Which one? Oh, sasa nimenunua glasses kwa sababu mimi ni ajuza, siwezi drive usiku bila kuvaa glasses. Mnaniita Ochot. But she's my friend. It doesn't matter. It's fine. Angalia, mnaona. Kioi huyu anafanya nini hapo kwa screen?
Haya, tumesikia Kioi, tunarudi tu huko tuone Kioi, but Minwoi, you're well. Sijui kuna anybody with the question for Minwoi?
Comment section.
Eh?
Msisahau comment sections ndio wana own TikTok.
Tuambieni, anybody?
Wachanengi kusahau comment section, wana deserve trophy.
And before that, let me just a major announcement. 29th of August, we are having our launch in Nairobi. We are launching Magazeti Media. Eh? You guys are all welcome.
Okay.
Yeah, we are having a launch on the 29th of August, 2025.
Okay, that's nice. Mm-hmm. Mm-hmm.
It will be in Nairobi.
Nimesikia, acha niwaongelelee.
Okay.
Nimesikia Minoi amesema okay. Minoi, would you mind to be our Brookside that day?
What's that?
Oh la la.
You are what? What's Brookside? What's that?
Like the woman of the day.
I can make arrangements. I can move my trip. I was supposed to be there end of next month, but I can make arrangements. Now that mwingine ameenda ametombana amepeana mimba, I can move it. But me sitaki microphone. Me, I can just be there for the fun. Invitation accepted. But yeah, so I'll be there a little earlier though because of the baby shower I'm throwing for Nyarawendo.
Thank you.
Oops, Nyarawendo, I hope hauko hapa. She wasn't supposed to know I was going to be there. But anyways, I hope I just here.
So by that time you'll be in Kenya, ama bado? Hmm?
I will be. I will be.
You'll be.
I was going to do end of July, but huyu mjinga ameenda kupeana mimba, so I can just move my trip maybe 2 weeks out. So yeah.
So save the date, 29th of August, 2025. In the course of the week, we'll basically give you the venue. We'll tell everyone the venue because yeah, we'll share.
Yeah, just share. And I have a chef. If you guys are doing a chef, I have a chef. My friend, she's a very good chef. And then I'm going to do a meet and greet at my place. So I will be inviting some people and we will have a nice afternoon. We will eat, drink, and be merry. And then we can either play music at home, jump in the pool at night at sunset, or we could go out and all costs I will cover. For the people that I have invited. Na musini get crash, you don't have an invitation, you don't come in. So musini sumbulia akili.
You've heard from Minwoi mwenyewe. As save the date, 29th of August, our launch, Magazeti Media will be having the who's and you guys know.
Hang on one second, I'll be right back.
Yeah. Mmesikia? Wadau, still just go to Shigal and say, I will attend.
Kumbusha watu hizo rangi.
I'll be, eh? Go to Shigal's, yeah.
Kumbusha watu rangi.
Burgundy.
Burgundy.
Burgundy is the color. Remember burgundy, eh? Tafuteni, mtafute, fundi, eh?
Don't forget, all are welcome. Eh? Hapa magazeti we give you priority. Eh? Yani team magazeti, we are giving you the first priority, wadau. Mm? You, yeah, that is, hey, Afro, thank you, thank you. Is the theme color.
Pronunciation hapo chini, my friend. Ba nge ti. Mi mniache, Kiluhya yangu haiwezi niruhusu. Uluhya yenye iko ndani yangu ulimi imekataa. Ni bagati.
So this fool Brolin anafikiria, wacha nikwambie Brolin, wacha nimwambie ama nisimwambie?
Bagati.
Kwani amekutext? Mbona unafuata?
No, ajani text.
Ehe.
Brolin, make sure umepack kila kitu zako. Nilikwambia I'm coming for you. I am coming for you and I'm coming in hotter than a potato. Nimekuambia free. Huyo kiroboto yako MC Chris anasemanga and I'm telling you for free. Brolin, and I'm telling you for free. I'm coming in hot. Locked, loaded and firing.
Can I ask you a question, Minoi?
What?
At some point, we human beings and people might fail to understand the cause of a problem, but in later they tend to wanataka kuresolve with the problem, unaona? If a time comes, maybe your baby boy MC Chris wants to make peace with you, will you give him a room to?
Oh, he already wrote me a long book of Pharaoh, a long paragraph of Chesoni, a long paragraph of Chesoni and Pharaoh, a long paragraph of the Lord, a long book of the Quran. Alafu huku what do you guys hear Samuel Kirubi saying on TikTok and what he texts me and what he tells my PA at 3. So, but to answer your question, I will let my PA answer it. Ndio hiyo nimempata anakuja. MC Chris. By the way, his name is not Chris. It reminds him of his dead brother Chris. His name is Samuel. Samuel Kirubi.
Minwoi, hapo kanyagia, kanyagia, chorea, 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 chorea.
Wait. No. It reminds him of his brother Chris.
No, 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 don't do that. Don't do that.
What do you mean don't do that? This is a guy I jack off with. I can talk about family matters. He's more family to me than you, so you cannot tell me not to talk about it.
How is he more family?
Minwoi,
That's why, yes,
Huh?
I have another question.
that is why.
I heard that
So I will call him Samuel.
Woi, no, no, no.
You can't mute me.
Minwoi, I have another concern. I have another concern.
You know I am not one to be muted.
Yeah. Okay, let me ask you another question.
I will talk.
Let me ask you another question.
What?
Nilisikia kwenye ile live that both families, your family and the other family of MC Chris, mlikuwa mshaanza. It's like you are on a process of courtship.
Alafu anasema anijui. I don't belong to no one. I am not dating anybody. Is anybody belonging to? Ninawambia vitu anasema TikTok na real life ni different na muelewangi. Si ni yeye ndiye alisema, sio mimi.
So you were talking, so you were talking to mamake.
Alisema anakuanga kwa video call na mamangu.
At some point mlikuwa mnaongea na mamake.
No, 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 no. He talks to my mom more. I've never talked to his mom. He talks to my family. I've never talked to his family.
Oh.
Alafu munaniita kipenzi kilazimishi. Nyinyi hamjui. Mwachange kunifira akili.
So, Minwoi, what was the long term in regards if this relationship was to go ahead? What was your
The plan was because I left Florida because I saw a better job opportunity in Seattle or Washington State for that matter. I took an 8-week contract. I was supposed to finish that and come to Kenya. We talk about it. We were going to get hitched. And so it ikuwe rahisi yeye kukuja huku na akuje huku and he can still do whatever he does in Kenya akiwa huku.
And then ati amepeana mimba, ghasia takataka ya kumanena.
Do you know the lady in question?
I don't care. I don't care to know the lady. Comment section. Comment section. Actually nikifanya barbecue yangu sitaki TikTokers, nataka watu wa comment section. Nyinyi ndio truth tellers wa TikTok. Comment section oye. Nyinyi ndio mnajua. Mtu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.